Ndugu wanachama, nawaletea salamu kutoka makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Kama mnavyofahamu, tupo katika kipindi cha uchaguzi wa chama chetu cha Mapinduzi, uchaguzi ambao umeanzia ngazi ya mashina, matawi, kata, utaendelea katika ngazi ya jimbo, wilaya, mkoa na taifani. Nimependa kuwakumbusha baadhi ya mambo ambayo kwenye Chama cha Mapinduzi ni msingi, mambo ambayo wanachama ambao wanaomba kupewa dhamana ya uongozi kwenye chama chetu wanapaswa kuyazingatia. Kama mnavyofahamu, mkutano mkuu wa chama chetu wa mwezi wa pili ulifanya mabadiliko ya katiba ambayo pamoja na mambo mengine tuliweka mambo ambayo hayastahili kufanyika wakati wa uchaguzi, ikiwemo kutangaza nia, tukiamini kabisa kwamba kutangaza nia kunafifisha haki za wanachama wengine ambao hawana uwezo wa kufanya hivyo. Hivyo basi, napenda kuwakumbusha wote ambao wanapenda kuomba dhamana ya uongozi kwenye Chama cha Mapinduzi, imezuiliwa kutangaza nia au kufanya vitendo vyovyote ambavyo kwa namna moja au nyingine vinaonekana vinataka kushawishi vikao ama vya maadili ama vya uteuzi au vya uamuzi, kupiga picha za matukio yote yanayohusiana na uchaguzi, kuchukua fomu, kurejesha fomu, na katika azama hizi za utandawazi na matumizi makubwa ya mitandao ya kijamii kunachukuliwa pia kama njia mojawapo ya kufanya ushawishi. Matendo kama hayo hayakubaliki, na nipende kutoa rai kwa wote ambao wanaomba kupata dhamana kutoka Chama cha Mapinduzi kuachana mambo hayo mara moja. Wale ambao wataendelea kujitangaza au kusambaza taarifa za ushiriki wao kwenye uchaguzi, vikao vya chama havitakuwa na ajizi kuchukua hatua za kinidhamu zinazostahiki, lakini pia watakuwa wanajiwekea mazingira ya kupoteza sifa ya kuwa wagombea wanaweza kupata uteuzi na kufikishwa katika vikao vya chama vya kufanya uamuzi wa kutoa dhamana. Niwatakie uchaguzi mwema wa chama chetu cha Mapinduzi mwaka 2017 ambao kimsingi ni sehemu ya mageuzi makubwa yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Rai yangu kubwa kwa wanachama wote ni kuendelea kutupatia wanachama ambao ni waaminifu, waadilifu, wachapakazi, wanachukizwa na rushwa, wanatenda haki, ni wanyenyekevu, ni wapole, lakini wakali kwa mambo ya hovyo, na wanakipenda Chama cha Mapinduzi na wako tayari kuwatumikia Watanzania katika chama chetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!